Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mwananchi Digital. Hali imeonekana kuwa si shwari katika kituo cha mabasi yaendayo kwa haraka maarufu kama mwendokasi cha Kimara kutokana na kufurika kwa abiria huku kukiwa na uhaba wa mabasi hayo. Mwananchi Digital imefika eneo hilo leo Jumatano Oktoba 11, 2023 na kushuhudia idadi kubwa ya abiria wakisubiri usafiri huku wengi wao wakiwa ni wale wanaotoka Kibaha mkoani Pwani. Moja kati ya abiria kutoka Kibaha, Halima Magwinya, ambaye ni mfanyabiashara wa maziwa, amesema kukaa kituoni hapo muda mrefu kunaweka hatarini bidhaa yake kuharibika kabla ya kufika sokoni.
Tulikuwa tuna shida hata kama ruti za Kibaha, gari za Kibaha mngetubadilishia, mtupe bombadi ya moja kwa moja kufika gerezani, kwa sababu tumekuja muda mrefu, alafu tumekaa masaa mengi. Wengine tuna biashara, maziwa yako hapa yanaharibikia hapa hapa, mpaka kufika kule unaenda kuchemsha saa ngapi? Muda unakuwa umeshaenda. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mtusaidie, hata gari za Kibaha mtugaie, zitupeleke zirudi zikafuata watu wa Kibaha.
Naye Zuhura Meck ambaye pia ni abiria amesema kitendo hicho kinawatesa huku akihisi kusababishwa na mabasi hayo kuwa machache.
Usafiri umekuwa wa taabu kiukweli, tunateseka. Magari yamekuwa machache, unakuja unawahi kituoni, lakini unakaa muda mrefu, unachelewa kazini. Yaani usafiri umekuwa, yaani magari yamekuwa machache, abiria ni wengi, magari machache. Asubuhi unateseka hivi, hadi hapa tumekaa wengi, wewe mwenyewe umeona huko, na jioni pia hivyo hivyo, magari machache.
Nini wito wako kwa serikali?
Wito waongeze magari kwa sababu ingekuwa kama vile labda unalipa hivi afu ndo unaingia kwenye gari, mtu angekuwa anaondoka, lakini ukishalipa ukishaingia humu ndani huwezi kutoka, inabidi tu usubiri. Kwa hiyo unakuwa unakaa muda mrefu. Waongeze magari.
Mimi naitwa Haikamen Malisa. Kwa kweli hali ya usafiri wa DART ni mgumu sana. Mimi nadhani hawa wameshindwa kabisa. Hii biashara imewashinda, wakubali kuruhusu magari mengine, daladala za zamani ziingie nazo zifanye kazi kwenye hii routes. Lakini hii adha wasafiri wanaoipata ni kubwa sana. Jana nimepita gerezani pale, magari zaidi ya 7 yamepaki, ina maana yamekufa. Ukiangalia hapa Kimara, magari yamepaki pembeni tu, hatujui ni mazima, hatujui ni mabovu, zaidi ya magari 10. Sasa hii ina maana kwamba kampuni imeshindwa kabisa kuendesha. Tunaomba turuhusiwe tu wale wenye daladala, magari mengine binafsi wapate kutoa huduma kwenye hii ruti.
Jumatatu Oktoba 9, 2023, ofisa wa mawasiliano na uhusiano wa wakala wa mabasi yaendayo kwa haraka yani DART, William Gatambi alizungumza na waandishi wa habari na alikiri kuwepo kwa kadhia hiyo, huku akitaja sababu ni watu wengi wenye magari binafsi kuanza kutumia mabasi ya mwendokasi kutokana na kuongezeka kwa gharama za mafuta. Amar Masimba, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.